Nitamupa rubega.
Kwa heshima yako na heshima ya mila ya Bukene tunakufika kuwa mzee wa wewe, simama utulie tu. Mzee atazunguka wewe.
Miongoni mwa matukio ambayo kiukweli kwa siku ya jana yalifurahisha zaidi bana ni pale ambapo tuliona Diamond alivyofika tu Tarime kwa ndugu zetu bana Tarime kule. Kimila kabisa walimpokea na ni kama tambiko hivi naweza nikasema ambalo waliweza kumfanyia kwa siku ya jana. Kuna maneno mengi zaidi ambayo waliweza kuzungumza kama ulivyosikia baadhi ya maneno hapo, lakini kuna vitu vingi sana huyo mzee wa kimila alikuwa anamwambia. Miongoni mwa vitu ambavyo mshikaji alikuwa anaambiwa kwa siku ya jana bana ni pale ambapo alikuwa anaambiwa kwamba kila sehemu ambapo utakanyaga basi uweze kubarikiwa, lakini pia maneno yako yaweze kuwa kama asali. Huyo mzee akawa akanya kama asali, afu akawa kama anamtemea kwenye mikono yake, akawa anambariki pale kuhakikisha kwamba kila sehemu ambapo mtu mzima Diamond ataenda aweze kukubalika. Wengi zaidi walifurahishwa na jambo hili wakisema kwamba huenda sasa milango ikawa inafunguka zaidi, lakini wengi wakasema kwamba Diamond huwa baraka hizi anazichukuaga kwa watu kama, na ndio maana kila sehemu akienda huwa anakubalika na kila sehemu akienda watu wanapenda bana kufurahia kumuona, lakini pia huwa watu wanaenjoy sana kumsikia yeye mwenyewe kwa sababu ya jinsi anavyofanya, lakini pia nyimbo zake zinavyosikika. Huyo mzee wa kimila amezungumza maneno mengi akasema kwamba akienda Ulaya, akienda bara la Amerika, akienda popote pale Europe wapi, basi aweze kukubalika, lakini pia hata akija Afrika, Uarabuni, kila sehemu aweze kukubalika bana. Hayo ni maneno ya huyo mzee wa mila alikuwa anamwambia bana, lakini amemvalisha pia na kikoi, naweza nikasema kama ulivyoona hapo. Yote kwa yote bana ni kumkaribisha mtu mzima Diamond na kumwambia kwamba ajisikie bana yuko nyumbani. Lakini kwenye listi hiyo walikuwepo baadhi ya watu hapo, nilimuona vizuri kabisa Zuchu alikuwepo, lakini pia walikuwepo pia na watu wengine bana ambao waliweza kumsindikiza au walikuwa kwenye kundi moja bana, yeye na Diamond kwa siku hiyo ya jana. Mpaka leo tunavyozungumza huko Tarime pale kwa show kubwa kabisa ambayo inatarajiwa bana kufanyika kwa siku hii ya leo kwa ndugu zetu Tarime, siku ya leo pamoja na siku ya kesho kwenye uzinduzi ule wa CMG ambao uliweza kufanyika siku ya jana. So kwa leo ni show bana itafanyika show kubwa zaidi, lakini bana kwenye swala hili la matambiko au kwa alivyopokelewa kimila bana limeshtua watu wengi zaidi bana. Lakini binafsi mimi naona ni jambo la kawaida sana ambalo huwa linatokea au linafanyika popote pale ambapo mtu anafika anakutana bana na mila na tamaduni za eneo lile. Wewe unalionaje hili? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.